Imani yenye mizizi. Hebu sema mizizi. Hebu rudia tena mizizi. Sikae kwa kupoteza muda. Hakikisha unaweka mizizi. Unanielewa? Kuna watu wana imani sana lakini haiko na mizizi. Ndio maana ukisikia mtumishi John amefika Ngulelo na maji ya upako, unatoka kanisani kwako unaenda kwa mtumishi John. Kwa sababu huna mizizi. Huna mizizi. Ukisikia kule kwa baba yako pamekaa vizuri, unaachana na John unarudi kwa baba yako. Kwa sababu gani? Huna mizizi. Imani isiyo na mizizi haina matokeo, haina mabadiliko. Ndio maana kwa sababu hauna mizizi, hauna mizizi, unatangatanga, hauna mizizi, ndio sababu unapoelekea haupati mabadiliko, na kule unaporudi baba akiweka mikono, pepo ni zile zile zinatoka kwenye maisha yako. Kwa nini? Huna mizizi. Mwambie mwenzako imani yako lazima iwe na mizizi.
Imani yako lazima iwe na mizizi.
Rudia tena.
Imani yako lazima iwe na mizizi.
Imani isi. Unajua kwa nini wewe hauna mizizi? Wewe kuja hapa, kuna mtu alikuhubiria ukafika hapa. Sema amen. Alafu huyo huyo Mungu aliyemtumia kukuleta hapa, shetani anamtumia tena kukuambia kuna mahali nimepaona pazuri. Sasa wewe si una mapepo? Yaani mwenye mapepo sio yule aliyekuondoa. Wewe uliyekuja una mapepo mengi sana. Manake huna mizizi. Alimtumia mtu ukasema amekuleta mahali sahihi, na ukashuhudia nimeletwa mahali sahihi, na shetani anamtumia yule mtu tena, anakwambia nimesikia kuna mtumishi anaitwa John ana upako sana. Muulize mwenzako, hapo ulipata nini? Ulipata nini? Kwa sababu mimi nataka kama wewe uliletwa mahali hapa uweke mizizi. Kama basi hapa umeona sio sahihi, kule unapoenda hakikisha unaweka mizizi, unatulia hapo mpaka baraka zako zitokee. Tulia hapo ulipopelekwa.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sio umehubiriwa ukaja hapo alafu ukashuhudia kweli Mungu amenipeleka mahali sahihi, alafu yule aliyekuhubiria akakuleta, na huyo huyo shetani anamtumia tena, anakuambia kuna mtumishi anaitwa Gabrieli yuko maeneo ya Sakina ndani ndani, haki ya Mungu watu wanafunguliwa, mapepo yanaondoka. Unaenda kwa Gabrieli, basi tulia kwa Gabrieli. Kama Mungu ndo amekwambia uwepo pale, we tulia pale mpaka baraka zako zitakapotokea. Sio unaona Gabrieli tena afai, unasema narudi kwa baba yangu tena, unarudi madhabahuni tena. Tukikutazama hakuna mabadiliko, tukiweka mikono mapepo ni yale yale yanalipuka na matatizo mengine yanaongezeka. Hakikisha mahali unapoabudu unaweka mizizi. Sema tena amen. Sikiliza nikwambie, imani yako haikuletei mabadiliko kwa sababu hujitambui. Leo nataka nikuumize ili ukiondoka hata usiporudi nimekuumiza. Sema amina.
Amina.
Unajua ni kwako hivi mimi. Weka mizizi na unatulia pale. Sema amen. Ili baraka zako zikija zikukute pale. Sema amina.
Amen.
Usiwe mnafiki wa kiroho. Mpaka kwenye masuala ya Mungu. Wacha unafiki. Tulia mahali pamoja. Mungu kama amekupanda kwenye madhabahu ya Samueli, hakikisha unatulia na Samueli, hakikisha unakaa na Samueli, hakikisha unanyenyekea kwa Samueli, kwa sababu ni baba. Sema amina. Wangapi mmezaliwa na baba? Atatamka baraka itakuja kwenye maisha yako. Baba mlezi akitamka baraka haiwezi kuja. Baba mlezi akitamka laana haiwezi kuja, kwa sababu baba mlezi hajui uchungu.
Wako hajui thamani yako, alitesekaje mpaka wewe ukazaliwa. Baba mlezi anakuja anakukuta tayari umeshazaliwa, tayari umeshajitambua, labda kama una kazi tayari una kazi. Amekutana na mama yako kipindi wewe una kazi. Ndio maana baba mlezi anaweza akasema chochote kwenye maisha yako na kisiweze kukupata kama ni kibaya, kwa sababu si baba aliyekuzaa. Lakini baba aliyekuzaa hata kama aliachana na mama yako miaka mingi, akisema neno juu ya maisha yako lazima likupate. We ni damu yake. Sema amina. Sema amina. Hakuna mtu mwenye baba yao wa kimwili, hakuna. Baba ni huyu. Hata kama mama yako akaolewa na baba mwingine, hatakuwa baba yako, atakuwa tu baba mlezi. Atakuwa tu baba mlezi. Ndio maana kuna mambo ambayo unaweza ukayapitia magumu sana, lakini yule baba asimuumize. Hawezi kumuumiza. Ni wachache sana wanaoumizwa, wachache sana wanaoumizwa na watoto wa watu wengine, wachache sana. Ndio maana baba yako wa kiroho anapoona unapotea, anaweza akawa anaumia lakini hakwambii, anaumia lakini hakwambii, anaumia lakini hakwambii. Ndio sababu nakueleza leo, jifunze kuweka mizizi kwenye madhabahu ambayo unamwabudu Mungu. Wakati mwingine si kama mtumishi akuombei, baraka zako zinachelewa kwa sababu ya kuto kujielewa, kuto kujitambua. Umekuwa ni mtu wa kutangatanga. Mungu anaposema Jumapili hii nataka nifanye kitu kwa mwanangu, anapokuja kwenye madhabahu, anaposhuka hakuoni tena kwenye ile madhabahu. Uko tayari kwenye madhabahu ya Samueli, na kule kwa Samueli basi tulia, basi weka mizizi ili Samueli asimame kama baba yako. Sasa unakaa kwa muda mchache kwa Samueli, ukisikia kwa baba yako mambo yamekaa vizuri, unaondoka kwa Samueli, unarudi kwenye madhabahu yako. Mungu anashuka kwenye madhabahu ya Samueli, anaongea na Samueli kwa habari ya maisha yako. Samueli akikutazama hakuoni. Huwezi kufanikiwa. Huwezi kufanikiwa. Wewe si una mizizi, unatalii. Ndio maana nikasema mimi watu ambao wakati mwingine hawapo kanisani wanaenda sehemu nyingine, mimi najua, wala sitaka nikupigie simu wala kukuuliza. Mimi Mungu hajaniitia hivyo vitu. Mimi Mungu hajaniitia hivyo vitu. Yesu aliwahi kuambia wanafunzi wake, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi. Yesu alikuwa hana washirika, na mimi sikutafuti kwa sababu mimi sihitaji washirika, mimi nahitaji wanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi ni mtu ambaye yuko tayari kutulia, yuko tayari kukaa. Ndio maana shule uliyosoma ndio umemalizia. Sema amina. Umesoma sekondari labda Enaboishu, utamaliza Enaboishu. Kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Enaboishu. Wewe ni mwanafunzi wa wapi? Ueleweki. Leo mara umeenda kwa Onesimo, leo mara sijui umeenda kwa nani. Kama Mungu amekuita kwa Onesimo, tulia kwa Onesimo, weka mizizi pale. Kama Mungu amekuita kwa Samueli, tulia kwa Samueli, weka mizizi pale. Kama Mungu amekuita kwa Elisha, tulia kwa Elisha, weka mizizi pale. Ndio maana wakati mwingine imani ulionayo haina mizizi, haiwezi kuleta matokeo, haiwezi kuleta mabadiliko. Sema amina. Ndio maana nikakwambia kitu. Haina mizizi, maisha yako ya kiroho yaeleweke, uchumi wako ueleweke, biashara zako hazieleweke, kwa sababu ukienda kwa Samueli hauna mizizi, ukienda kwa Onesimo hauna mizizi, ukienda kwa Mathayo hauna mizizi, ukienda kwa Luka hauna mizizi. Kwa hiyo Mungu anashindwa kuelewa akubariki kwenye madhabahu ipi. Sema amina. Sema amina. Una mizizi. Kwa hiyo mimi mtu ambaye hana mizizi anisumbui. Najua majira ya Mungu yakifika nitakutana na watu sahihi.
Amina.
Sema amina.
Wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu. Wanafunzi wa Yesu walimsikiliza Yesu. Wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu. Yesu aliwaambia, mkikaa katika neno langu. Kinachosababisha imani yako iwe na mizizi sio maneno ya watu, sio maneno unayoyasikia huko nje. Kinachosababisha imani yako iwe na mizizi na kuleta matokeo ni lile neno la Mungu unalolisikia kwenye madhabahu ambayo Mungu amekupanda hapo. Sema amina. Mungu anaposhuka anasema leo nataka nikambariki mama. Huyu mama anastahili kubarikiwa. Huyu mama anastahili sasa kubadilika kwenye uchumi, kubadilika kwenye maisha. Huyu mama viwango vyake vya kiroho vinatakiwa vibadilike, maana alinyenyekea. Sema tena amen. Sasa wewe jiulize, Mungu amekupanda wapi? Kwa sababu ukisikia tu sijui mtu nimekuja wakati sahihi, maisha yangu lazima yatabadilika, kiroho nitabadilika, kimaisha nitabadilika. Lakini mshirika, unaweza ukaleta ujumbe wa kutengeneza maisha yake, ule ujumbe ukamuumiza, ule ujumbe ukawa ni mlango wa kumwambia ondoka, nenda kwa Samueli, maana Samueli ana mahubiri mazuri ya kuwapaka watu mafuta. Sikiliza nikwambie, kama we ni mwanafunzi wa Yesu na Yesu amekupanda mahali hapa, hata jua likiwaka, jangwa likitokea, utaendelea kusimama. Sikiliza nikwambie, kama wewe ni mshirika na hakuna neno linalosababisha chemichemi ya uzima ndani yako, hauwezi ukadumu, hauwezi ukasimama. Maana washirika ni kama vile watalii, lakini wanafunzi wa Yesu ni watu wenye misimamo, ni watu wa kudumu, hawaangalii mazingira, hawasikilizi maneno ya watu, hata kama wakiyasikia yanapita huko, yanatokea kule, kwa sababu yeye ni mwanafunzi, anajua bado niko darasani, haya maneno hayanitoi, haya maneno hayaniumizi, kwa sababu niko darasani. Anaendelea kutulia kwenye lile darasa. Lakini washirika ni mtu anasikia neno linamuumiza, na lile neno linakuwa ni mlango wa yeye kuachana na Mungu. Sema amen. Sema amen. We bado hujawa mwanafunzi, bado. Sema nyumba ya mimi ninalala kwenye nyumba ya mwerezi, nyumba ya pesa nyingi thamani, lakini mbona sanduku la Bwana linakaa kwenye sehemu ambayo ni dhaifu, sehemu mbaya? Anamwambia Mungu, ni kweli nimeua, ni kweli nimemwaga damu, ni kweli na madhaifu, lakini sanduku lako liko kwenye sehemu ambayo sio nzuri. Anamwambia Mungu, nitakujengea nyumba. Daudi aliwaza. Daudi aliwaza. Daudi aliwaza. Mimi niliwahi. Haufanikiwi kwa sababu hauna misimamo. Hata Adamu akaambiwa na Mungu, utakaa hapa, utatunza hii bustani, na mimi nikiwa nakutembelea nitakukuta hapa. Akamwambia sawa. Kwa hiyo Mungu akaondoka akamwacha pale. Adamu kulikuwa kuna bustani kubwa, akaambiwa hii miti unaweza ukala na matunda ya hii miti unaweza usile. Uliloliomba miaka mingi, anataka kukubariki pale kwa Samueli. Akikutembelea Jumapili, anakukuta umeweka mizizi kwa Samueli, umevumilia, umepata changamoto, mapito yakakukuta pale. Mungu anasema kwa uvumilivu huu, wacha sasa huyu mama ni wakati wake, anaachilia baraka. Ile madhabahu, weka mizizi kwenye ile madhabahu. Mungu anapokutembelea anakukuta kwenye ile madhabahu. Mungu anapotaka kukubariki anakukuta kwenye ile madhabahu. Lakini kuna watu wametembelewa kwenye madhabahu zao leo hawapo. Yuko sijui kwenye madhabahu ya nani huko, alisikia Frenki, madhabahu ya Frenki kuna viwete watatu wametembea. Yaani pale kwenye ile madhabahu kuna Mungu. Aya, ameenda kwa Frenki ili kweli ikuweke huru. Ndio maana nikakufundisha imani Mizizi ni imani yenye misimamo. Sema amen. Unakuwa na misimamo mahali Mungu amekusemesha, amekwambia nenda pale. Mungu linileta hapa, hapa siwezi kuondoka. Sikiza nikwambie, wewe aliyekuleta hapa, Mungu alimtumia mtu akakuleta hapa. Sema amina. Na shetani akitaka kukuondoa atamtumia mtu yule yule ambaye Mungu alimtumia. Mungu akitaka kukubariki anatumia watu, na shetani akitaka kuharibu baraka zako anatumia watu. Kwa usipojua adui, sauti ya adui, na usipojua sauti ya Mungu, maisha yako hayawezi kubadilika. Sema amina. Sema tena amina. Nasema tena, usipojua sauti ya Mungu na usipojua mahali hapa, na lile neno kila siku ninalolisikia kutoka kwake liko ndani yangu, limekuwa ni chemichemi ya uzima kwenye maisha yangu ya kiroho, kwenye uchumi wangu. Kwa hiyo maneno ya watu hayatasababisha mimi nikimbie, mimi niharibu mahusiano yangu na Mungu. Nitaendelea kusimama kwa sababu liko neno limeachiliwa kwenye maisha yangu, na lile neno nikalipokea kwenye moyo wangu, limeweka mizizi kwenye maisha yangu, na kwa sababu limeweka mizizi, sintakimbia hata kama jangwa likitokea mahali hapa, hata kama ukame ukitokea mahali hapa, ninajua kuna majira wa ukame, nina uwezo bado wa kustahimili, nina uwezo bado wa kuzaa matunda, nina uwezo bado wa kufanikiwa, kwa sababu hili neno liko ndani yangu, ni chemichemi ya uzima. Kwa sababu ni chemichemi ya uzima, sintarudi nyuma, sintakata tamaa, sintavunjika moyo. Hili neno limefanyika chemichemi ya uzima. Hili neno limeweka mizizi kwenye maisha yangu. Kama limeweka mizizi, mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi wa Yesu ana uwezo wa kustahimili hata akiwa jangwani. Sema amina. Sema amina. Tafuta Mungu popote mahali ambapo Mungu anakupeleka, wewe endelea kumtafuta yeye. Ndio maana anasema nawapenda wanaonipenda mimi na wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Lakini wewe leo unatafuta Mungu kwa sababu kuna shida, kuna tatizo ambalo limetokea, unatafuta Mungu. Huwezi kukutana na Mungu.
Kabisa.
Mungu sio hivyo. Mungu akaleta watu wengine wenye misimamo, wakasimama na kazi yake, na kazi yake ikaenda kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Acha kuwakumbatia watu kwa sababu wanakupa sadaka nyingi.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Usipojua ulichoitiwa, utakumbatia watu kwa sababu wanafanya vitu. Katika watu ambao hawakumbatii watu, mimi sikumbatii watu kabisa.
Amina baba.
Sema anawaeleza watu ukweli. Sema amen. Sasa unakuja kwa nabii, ai nabii leo ataniambia tu mambo ya baraka. Hezekia alipougua akawa katika hatari ya kufa, Isaya nabii anafika kwa Hezekia, anamwambia sikiliza, Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Alafu alipomaliza Isaya, sema amen. Unajua watu hawajui manabii wako aina nyingi. Unajua kuna nabii, manabii wakubwa na kuna manabii. Alafu kuna nabii anaweza akakupa unabii na akaambiwa asikuombee. Ndio maana andika sasa. Imani yenye mizizi, imani isiyotazama mazingira, imani yenye mizizi moja. Usiandike hiyo kwanza. Imani yenye mizizi moja ni imani yenye msingi wa neno. Imani yenye msingi wa neno. Imani yoyote yenye mizizi, msingi wake ni neno la Mungu. Hiyo imani inakuwa ina mizizi sana, kwa sababu mizizi, imani Yenye msingi wa neno la Mungu. Imani yenye mizizi ni imani yenye nguvu. Kama ina msingi wa neno itakuwa na nguvu. Sema amen. Imani isiyotazama mazingira. Kwa sababu gani? Ina mizizi. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Isiyokatishwa tamaa. Imani isiyokatishwa tamaa kwa sababu ina mzizi. Imani yenye mizizi ni imani isiyokatishwa tamaa kwa sababu kuna mizizi. Imani yenye msingi wa neno, hiyo ni mizizi. Imani vile vile yenye misimamo. Kwa nini imani ina misimamo? Kwa sababu ina mizizi. Unatoka mahali kirahisi kwa sababu huna mizizi. Umeshaelewa? Haufanikiwi kwa sababu huna mizizi. Haubarikiwi kwa sababu hauna mizizi. Imani yako haina matokeo kwa sababu haina mizizi. Haupigi hatua kiuchumi, kibiashara kwa sababu hauna mizizi. Hauzai matunda kwa sababu hauna mizizi. Hili linaweza likazaa matunda kwa sababu ya mzizi. Mzizi ndio unasababisha tuone linastawi. Mzizi ndio unasababisha tuone linazaa nini? Matunda. Ukiwa hauna mizizi hauwezi kuzaa matunda. Ukiwa hauna mizizi hauwezi kustahimili mazingira yenye ukame. Ukame leo ukitokea, kwa sababu ili huwa lina mizizi, tunaweza tukaona linaendelea kustawi kwa sababu yale maji yaliyoko ndani yanasababisha ili huwa liendelee kustawi. Lakini ukiwa hauna mizizi, maana yake hauwezi ukastahimili mazingira magumu, hauwezi ukastahimili kwenye jangwa. Lakini neno likiwa ni chemichemi ya uzima, wakati wa jangwa wewe unaendelea kustahimili. Wakati watu wanasema yani uchumi umekuwa mbaya, biashara zimekuwa mbaya, wewe unauza, wewe unafanikiwa kwa sababu neno limefanyika chemichemi ya uzima. Na kwa sababu ni chemichemi ya uzima, biashara inastawi, ndoa yako inastawi, uchumi wako unastawi, kazi zako zinakuwa na matokeo kwa sababu neno limefanyika chemichemi ya uzima.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Usipokuwa na mizizi, ukipandwa utakuwa, ukipandwa hapa huwezi kuwa na matokeo. Hichi nilichokichomeka hapa hivi tu hivi hakiwezi kikazaa matunda, hakiwezi kikaleta matokeo, hakiwezi kikaleta mabadiliko. Kwa nini? Hakina mizizi. Lakini neno sasa ambalo mtumishi wa Mungu analiachilia kwenye maisha yako, maana yake anapanda mbegu.
Amen.
Anapanda nini? Na unapokuja Jumapili tena anapoliachilia neno, maana yake anapanda mbegu. Tunapoingia kwenye maombi, tunalimwagilia lile neno.
Amen.
Tunalimwagilia.
Amina.
Maombi tunamwagilia lile neno. Sema amina. Kwa hiyo tunapolimwagilia lile neno, tunaanza kuliona linachipua. Kuchipua maana yake ulikuwa sio mtoaji kanisani, unaanza kutoa. Neno limechipua. Sema amen. Sema amen. Maana yake lina matokeo sasa. Ulikuwa utoi kanisani, unaanza kutoa. Ulikuwa unafanya kazi ya Mungu kwa kusukumwa, unafanya kazi bila kusukumwa. Maana yake lile neno limeanza kuchipua, limeanza kuonyesha matokeo. Ulikuwa udeki kanisa, unafika kanisani unafanya usafi. Neno limeleta majibu, neno limeleta matokeo. Lakini neno lisipokuwa na mizizi, likapandwa eneo fulani na mizizi hamna, Biblia inasema haliwezi kuzaa, haliwezi kuleta matokeo, haliwezi kuzaa matunda. Ndio maana leo unaona uko kwa Samueli, ndio maana kesho uko kwa Elisha, ndio maana kesho uko kwa Elia, ndio maana kesho uko kwa mtumishi Danieli. Haujazaa matunda kwa Danieli, Haujazaa matunda kwa Eliya, haujazaa matunda kwa Samueli. Wewe ni mshirika tu, unaenda kutalii. Lakini wanafunzi wa Yesu wanakaa wanatulia, wanakaa wanasikiliza neno, wanakaa wanatii, wanakaa wananyenyekea. Lile neno linachipua, lile neno linazaa matunda, lile neno linaleta matokeo. Kuna mtu analeta kiti kanisani kwa sababu amelisikia neno, neno likazaa matunda, neno likaleta matokeo. Kwa hiyo akileta kiti anapanda mbegu, akileta ili pazia la kupamba anapanda mbegu, akinunua spika kanisani anapanda mbegu, na hiyo mbegu siku moja itazaa. Sema amina. Tamani maisha yako yabadilike. Baba wa kiroho anatamani utembee na gari. Baba wa kiroho anatamani usiishi Tanzania, uvuke mipaka, uende na nje ya Tanzania. Baba wa kiroho anatamani. Furaha ya baba wa kiroho aone wanafunzi wake wamekuwa na mabadiliko. Sema amina. Mungu akikupeleka kwa mtumishi akikwambia huyu ndo baba yako wa kiroho, tulia pale, weka mizizi pale. Hatima ya maisha yako iko kwa baba yako wa kiroho.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Kuna kijana aliwahi kuambiwa na baba yake ufanikiwe, na yeye ndo ataruhusu usifanikiwe. Unaweza ukakimbia kimbia, yeye anakuangalia tu, anajua huyu wala hamna kitu, atarudi tu. Password yake mimi ndo ninayo.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ule mlango 31. Sasa tunatembea na maandiko tukimaliza na kuombea. Yohana 8:31. Mama, kwani unanifahamu? Umeshawahi kuniona? Wapi? Hapa. Kweli? Mbona sasa mimi sijai kukuona? Lakini muda mrefu. Kweli? Unaona pia hapo nimeweka mikono yako hivi. Naona shida kwenye tumbo. Naona shida kwenye tumbo. Karabasa. Hivi Mungu anionyesha nini mkojo wako una shida? We ni nani wewe nisione mambo yako? Mungu. Mpende Mungu. Nakueleza tena, mpende Mungu. Unataka kuendelea kuishi? Mama yako niliwahi kumwambiaga, Mungu ananionyesha utakufa, mpende Mungu. Akanipuuzia, akafa. Kabla ya kunipuuzia alinikimbia. Na kabla ya kunikimbia akanisema vibaya na nikajua. Na dada yake yule Mama Francis nikamwambia, dada yako ananisema vibaya, lakini nilikuwa namsaidia. Mwambie. Sipendi kumuongelea kwa sababu Mungu alishamchukua, lakini nakukumbusha maneno niliwahi kumwambia. Na ndio maana na wewe nakwambia leo, mpende Mungu uendelee kuishi. Wewe una vita na kuna watu wamekusudia ufe, na ukifanya mchezo kitakupoteza ukiwa kijana. Na watumishi watakaokuja kukuzika watasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Si Bwana ametoa, wachawi watalitwalia utukufu wa Mungu. Nakueleza ukweli, watoto wa Nuhu walionaga uchi wa baba yao. Sema, walipoona ule uchi wa baba yake, watoto wa Nuhu walipoona baba wao wamekaa uchi, Biblia inasema mwenzao akaenda akamwambia, njoo uone uchi wa baba yetu. Alipoenda akauangalia, wakacheka. Lakini yule mwingine alipoambiwa akasema, leta hili vazi. Ulipoteaga. Lakini leo Mungu amekuleta, ila nakueleza sasa maisha yako, sawa?
Naona mkono wenye shida, kati ya mkono wa kushoto na kulia, upi una shida? Kama unapata maumivu, upi? Wa kulia. Aha. Lakini shapakara masaka yanda ramasaka. Nitakuombea pia eneo la uchumi, kuna shida, lakini pia naona unakataliwa. Nitakuombea. Naona unakataliwa, kuna roho ya kukataliwa kwenye maisha yako. Pesa zitakukataa, watu watakukataa, hata ukifanya biashara itakukataa. Sawa eh? Yeah, nitakuombea kwenye ile eneo. Alafu kitu kingine, naona shida kwenye mgongo. Nani ana shida kwa mgongo kama kiuno? Unasikia pia shida kwa kiuno? Mume wako yuko wapi?
Yuko huko Kidawashi mbele ya Mererani.
Au kai naye? Kuna watu wangapi?
Hapana. Watano.
Naona roho ya mauti, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa. Nitakuombea roho ya kukataliwa ikuachie, roho ya kukataliwa ikuachie, roho ya kukataliwa ikuachie. Lakini kuna mtu uliwahi kuwa na mahusiano naye anauza viatu. Alafu kuna mtu naona ana ulevi. Sikiliza nikwambie, acha pombe. Naona unawekewa kitu kibaya kwenye pombe.
Amina.
Alafu kitakumaliza. Yaani naona kuna kitu unawekewa kwenye pombe, alafu kitakumaliza. Nikisema tu habari ya pombe, huyo mtu ananielewa, yupo na ananielewa. Acha au punguza. Nimesema hivi, imani yenye mizizi ndio imani pekee yenye kuleta matokeo. Kwa hiyo Yesu alizungumza na Wayahudi, lakini Wayahudi waliomwamini. Hebu sema Wayahudi waliomwamini. Akawaambiaje?
Ninyi mkikaa katika neno langu,
Aliwaambia Wayahudi walioamini, ninyi mkikaa katika neno langu, aha, mmekuwa wanani?
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, wanafunzi wangu kweli kweli.
Kanisa, mmekuwa wanani? Kwani hapa neno linasema mkikaa katika neno langu mmekuwa washirika wangu kweli kweli, mmekuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo Yesu anahitaji wanafunzi na sio washirika. Wanafunzi na sio nani? Wanafunzi. Umasikini utaondoka ukiijua hiyo kweli, magonjwa yataponywa ukiijua hiyo kweli, laana itaondoka ukiijua hiyo kweli, maisha yako yanabadilika. Sema amina. Nikutazama, naona pesa yako, mikono yako imeshika pesa, mikono yako imeshika pesa, lakini naona unapata wazo, unapata wazo ni nini ufanye, eh?
Ni kweli. Ni kweli.
Naona mikono imeshika pesa, lakini naona unapata wazo, nifanye biashara gani, nifanye nini? Lakini mikono naiona imeshika pesa, ila unapata wazo, nifanye nini? Ndivyo ilivyo.
Ni kweli mtumishi.
Nitakueleza cha kufanya ili ufanikiwe. Naona mikono imeshika pesa, lakini unawaza sasa nitafanya nini? Sasa nitafanya nini? Sasa nitafanya nini? Lakini pamoja na unawaza utafanya nini, naona unapata maumivu kwenye mkono wako, sio kama ni wa kulia hivi, kama tu wa kulia, sio ni wa kulia. Alafu wakati mwingine si uko na mume wako, uko na mume wako, si uko na mume wako eh?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wakati mwingine mkiwa na mume wako kwenye, utaanzisha biashara lakini kila kitu kitaharibika. Ndio sababu nimekuambia naona mikono yako imekamata pesa, lakini naona unawaza nifanye kitu cha namna gani, nifanye nini? Sema tena amina. Sema tena amen. Sasa nitaombea mikono yako na nitaombea shida ambayo ipo kwa mume wako. Nisikilize nikwambie, mume wako anapata shida hiyo niliyokuambia, sawa eh? Mnapokuwa kwenye ibada. Lakini na wewe naona tumbo lako halijakaa sawa sawa, halijakaa vizuri.
Ni sawa
Ni kweli inaniuma, ni kweli na inaniuma.
eh? Kuna nguvu ambayo inatoka kwa yule baba inakushambulia kwenye tumbo, sijui kama unanielewa.
Ndiyo.
Na hiyo shida naona itatembea mpaka kwenye kiuno, utaanza kupata maumivu kwenye kiuno, na ile maumivu kwenye kiuno itaanza kupanda kama kwenye uti wa mgongo. Unaweza ukafikiria labda ni kazi za kufua zina. Unafanya kazi gani?
Nafuga kuku.
Unafanya kazi gani? Rudia tena. Unafuga kuku wa mayai, wa nyama, eh?
Wanyama.
Hebu hivi. Unafuga nini? Umesoma hadi wapi? Tu.
Ndio.
Hmm? Ulishai kuanza kusoma mambo ya serikali na nini na nini? Eh? Kwenye familia yenu nani askari? Una shida hapa, alafu weka hivi. Fanikiwa. Kwa sababu kuna roho ya mauti ipo kwenye mikono yake, na hii roho ya mauti kazi yake inaua vitu, inaua vitu, inaua uchumi, inaua biashara, inaua mipango. Yaani kuna vitu vimekufa. Alafu huyu binti ana hasira, kuna shida iko kwenye kifua chake. Roho ya mauti iko hapa, ana hasira. Yaani huyu akikasirika anaweza akafanya maamuzi ambayo busara za kawaida haziwezi kufanya. Wewe ni kabila gani? Humjui babako na kazi zake zote, mambo yake yote. Ninamkaribisha Yesu ndani ya maisha yangu, akafanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.